Tuanze na taarifa ambazo zinajiri moja kwa moja na Wakenya waliokamatwa wakati wa maandamano wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Kahawa kwa makosa ya ugaidi. Laban Shaban anafuatilia haya, tuanze naye atujuze zaidi kutoka mle mahakamani. Laban, ikiwa unanipata, je, mashtaka ambayo yamefunguliwa ni yapi? Kumekuwa na mwongozo wote ama ndo mahakama inasikiza hayo maswala kikamilifu?
Lois, kweli kabisa tuko hapa ili kukuletea taarifa hizi moja kwa moja kadri zinavyojiri katika koti ya Kahawa. Hapa tumekita kambi kuhakikisha kwamba kufika saa 8, saa 8:30 tunafuatilia kesi hiyo ambapo washukiwa ni wanane, mashtaka ni matatu, alafu saa 8 ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi washukiwa hawa wanane watakuwa wanapata dhamana, manake walikwisha shtakiwa kwa mashtaka matatu chini ya sheria mbili za nchi. Sheria ya kwanza ni ya kuzuia ugaidi na sheria ya pili ni sheria ya jinai. Kwa hivyo mashtaka haya ni kama yafuatayo: kuchochea ugaidi, ya pili ni uteketezaji na ya tatu ni uharibifu wa mali. Uharibifu wa mali gani? Uharibifu wa kituo cha polisi cha Mawego katika kaunti ya Homa Bay tarehe 3 Julai, wakati ambapo kulikuwa na mihemko na cheche kali nchini baada ya kufariki kwa mwalimu Albert Ojwang. Ni katika kituo hicho cha polisi ambapo mara ya kwanza kabisa Albert Ojwang alifikishwa kabla ya kupelekwa katika kituo cha polisi cha Nairobi Central alipofia korokoroni mikononi mwa polisi. Ilikwisha thibitishwa hayo, na mashtaka hayo ni matatu ambayo tunakuja kusikiliza hapa tuweze kujua, je, mawakili watafaulu kumshajiisha jaji aweze kuwaachilia wanane hao kwa dhamana? Kwa hivyo tuko hapa Lois ili kuleta hayo mbivu na mbichi.
Bila shaka mtazamaji wangu, ni matukio ya mahakama ya Kahawa ambapo anavyoarifu mwanahabari mwenza Laban Shabani kwamba waandamanaji wa Sabasaba wamefunguliwa mashtaka ya ugaidi. Mengi zaidi ni ahadi yake katika taarifa zetu za hapo baadaye.